Maina akapotea. Kutoka na hapo kupotea, nikamtafuta nikamtafuta nikamkosa.
Habari zenu siku hii ya leo. Nashukuru kuwa siku hii ya leo tumebarikiwa kuwa na mama hapa ambaye atatuambia majina yake. Kwa wengi tunaweza kumuita Shosh ama pia tunaweza kumuita mama ama hata kwa wengine tunaweza kumuita Maito. Yeah. Kwa hivyo tuambie majina yako kamili.
Kwa majina yangu mi naitwa Hannah Wanjiru Kamau na nilizaliwa upande ya Njoro, upande ya Solai.
Eh.
Kuzaliwa upande ya Solai, tukakaa tukarudi tukahamia upande ya Njoro. Kuhamia upande ya Njoro nikapata mume huko. Kupata mume tukapata mtoto wa kwanza 1964.
Uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
14. Nilikuwa na 14, Maina ndio nilipewa nikiwa na 15.
Eh. Okay. Tuendelee.
Nikapewa mapacha.
Eh.
Sasa kupewa mapacha, mmoja akaaga, nikarudi nikapewa,
Ukabaki sasa na Maina.
nikabaki na Maina, nikarudi nikapewa Nyambura.
Ehe. Mhm.
Kupewa Nyambura, kutoka Nyambura nikarudi nikapewa mapacha.
Mm. Mhm.
Haya, sasa kuendelea hapo nikarudi nikapewa ule nilikuwa nataja babangu Kihara.
Mhm.
Nikaendelea hivyo nikapewa Mange,
Mm.
Margaret Nyambura.
Okay.
Nikaendelea hivyo nikaanza sasa kupewa watoto mfululizo mfululizo, kila mwaka kila mwaka, wakakuja watoto 10.
Mm.
Sasa kufika watoto 10, wa kwanza ndiye alienda, sikuuzika, alienda tu na mguu, na alienda akiwa mkubwa, akiwa akapotea akiwa na kitambulisho.
Akapotea. Mhm.
Sasa tukakaa hapo, mzee wangu wakati ya tulienda na nini Nairobi huko Kangemi, akaenda kazi huko pande ya Mombasa, alikuwa foreman.
Mhm. Mm.
Enda Mombasa akakaa akakaa akakaa, akaniacha Kangemi peke yangu.
Mhm.
Sasa dada yake ndiye akakuja akaniambia, Hannah, huwezi kukaa hapa juu Kangemi iko wakora wengi, inaweza uliwa na watoto.
Mm. Mm.
Akanirudisha Nakuru.
Mhm.
Kurudi Nakuru akaniambia naenda kuleta mzee, amekaa sana huyu ndugu yangu sana.
Mm.
Akaenda akamlete kutoka nini Mombasa.
Mm.
Kukuja akamwambia mimi, wakati alimkuta huko kwa huyo shosho, alikuwa shosho mzee kabisa.
Mm.
Kamuuliza Ndung'u hapa ni Kamau hapa ni wapi wiko? Ni kwa bibi yangu.
Mm.
Mwambia kweli eh. Basi twende, watoto wanakuhitaji sana na mama na Hannah. Tukarudi nyumbani, wakakuja na yeye kufika nyumbani akarudi akanikujia Nakuru, kunikujia Nakuru akakuta siko, nilikuwa nimeenda soko.
Mm.
Akakuta siko, akachukua watoto akaenda naye, kaandika barua akasema Hannah asiulize watoto, nimeenda nao kwa baba yao Kangemi. Akaenda na mimi kutoka sokoni nikaambiwa watoto wameenda na anti yake, ukipenda uwafuate. Sasa na mimi nikasema basi nitaenda tu. Tukakaa tukalala siku hiyo. Sasa huyu dada ya mzee akakuja siku hii ingine akaniambia, Hannah, hata usiende huko juu nilikuta ndugu yangu ule shosho alimfuata mpaka huko Mombasa, akamfuata mpaka Kangemi.
Ametoka Mombasa. Okay.
Sasa
Alikuwa kwa nini unamuita shushu?
alikuwa mzee kabisa kabisa,
Si wa Amerika ya mzee yako?
hapana hapana, alikuwa mzee
Okay. Okay.
hata alikuwa hana meno, alikuwa hana meno.
Ah. Okay.
Sasa tukakaa, mimi nikasema na mimi sie wewe akaniambia usiende huku, shosho alimfuata, kumbe alikuwa ameshamuonyesha,
Mm. Mm. Mm.
alimfuata huko, nikamkuta huko. Sasa wakae huko na watoto yake wakakaa wiki mbili, kukaa wiki mbili, watoto wakakuja.
Mm. Mhm.
Kukuja kaniambia, mama, sina raha. Nikauliza hawa wengine ni nini? Ai, tulikuta shosho mwingine huku na baba anatuambia si shosho wetu huyo, ni mama wetu, ni mama mwingine wetu.
Mm. Mhm.
Sasa Kijana hakufurahia, wakakaa, wakarudi kumaliza wiki 2, wakafanyia shopping na baba yao, wakanikuta Nakuru. Kunikuta Nakuru, tukakaa. Hii kijana alirudi akarudi mpaka Nairobi bila mimi kujua. Si akakuta ule shosho, akamwambia mimi nitakupiga wewe, si mama yetu, we ni mzee sana, we ni shosho kabisa. Akamchapa. Akarudi akakuja. Kukuja
So in short tunaweza sema ni Gashungwa. Huyu bibi ndio wanaita Gashungwa.
Ngashugwa sasa Maina yangu akarudi, tukakaa na akaniambia neno moja tu, mi naona kifo yangu ni kama ya ule shushu, ule utapatikana na ule shushu. Kwa nini? Hakuna kitu. Kukaa siku 4 mtoto ameenda na ameenda. Sasa kumbe Maina wakati alienda Nairobi, alienda kuchapa huyo shushu, huyo mama yao mwingine. Na huyo mama ni wa kutoka Mombasa, huyu wanakuwa Mkamba, Waislamu. Na barua ilikuwa inatumwa inanikujia, nikaambiwa kichwa yangu inatakikana. We Hannah Kamau, we Hannah Wanjiru Kamau, kichwa yako inatakikana. Sasa kuendelea hapo, mimi nikasema sifuati mambo ya huku, wacha nikae tu. Nitaweza fuata nipate madhara zingine. Na huyu mtoto naye nikamtafuta, nikamtangazisha, hakuonekana. Tulimtangaza sana kwa hii inaitwa nini? Hii ilikuwa KBC. Ilikuwa KBC wakati huo.
Okay.
Maina akapotea. Kutoka na hapo kupotea, nikamtafuta, nikamtafuta, nikamkosa.
Ilikuwa mwaka gani?
1988.
Ehe.
Na kumkosa sasa, wengine naye wakaanza kumfuata, kumfuata, wanawachana na mwezi 2, miezi 3, 4, kukufa na hao, wanaanza kukufa hata hao wao watoto wengine.
Kumfuata aje?
Kila mtoto unaona anagojeka kidogo, ukifika Medi ameenda, nikawazika wote. Sasa wote wako kaburi ya Nakuru, hakuna pahali pengine. Sasa kutokea na hapo shida ikanijaa tu, lakini nikavumilia. Nilikuwa na kanguvu ya kujifanyia vibarua, nikaanza kufanya vibarua mpaka kwa Wahindi, nikafanya kibarua kibarua. Kutoka hapo ndio nikarudi nikaanguka na gari. Kuanguka na gari sasa, kutoka kuanguka na gari nikalemewa sasa na kazi ya kuandikwa andikwa. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nilikuwa mzuri tu. Sasa nikarudi nikagonjeka. Kugonjeka sasa kutoka wakati wowote nakuwa na shida ya maugonjwa, na hakuna mahali naweza kwenda nisipo na pesa, sipati dawa. Makadi hata makadi inajaa kwa nyumba ya madawa. Nikienda nikiandikiwa nakuja naiweka, sina pesa. Nikienda Medi naambiwa wewe na nini, sijui ukapimwe ukapigwe picha. Mi narudi tu nyumbani juu nitafanya nini na sina uwezo na sina nguvu na sina uwezo yoyote. Magonjwa inanijaa, hii ni mguu, hii spinal cord, mgongo, hata kutembea inakuwaga ni shida. Kupiga roho sana sana, pressure na hasa zote niko nazo, lakini sina uwezo kutembea. Labda nikifika kidogo, hatua kidogo, naambia mtu ninunulie kadawa tu, kauchungu kaishe, ananinunulia. Nikifika nyumbani kesho kauchungu tena kamerudi, na sina hiyo shilingi 10 ya kununua hiyo kadawa. Sasa mashida yangu imekuwa mingi, hiyo ni nyumba, sina pesa ya kulipa, mwenyewe ananidai kila saa kila saa, na ananiona hapo sasa, nashindwa mimi, sina nguvu, nitalilia nani? Sipokuwa niko nyumba ya Mungu, hata singekuwa uhai, ningekuwa nimekunywa dawa nikufe. Lakini Mungu, nimesimama na Mungu, Nikikaa kidogo, nikikosa chakula, watu ndio hunisaidia chakula, hata nguo sina nini msaidizi mwingine. Sasa nikasema nitegemee Mungu juu sasa sina nguvu, sina uwezo, hiyo ni nyumba. Mi nalalaga tu kukikucha hivi naona huyu mama na tuiko naye landlord yangu tuiko naye, namuona sasa nastuka, hata ugonjwa inarudi juu sasa namuona nastuka na ananidai pesa na sina, nitaenda wapi ama nitaangalia wapi sasa? Sasa na niko na katoto nakuaga nao kananiita maito, katoto kadogo, lakini nilichukuliwa na mwalimu mmoja ndiye anakapea chakula na kukasomesha ndivyo. Sasa mimi nimeona sasa nimefika mwisho, nikaona wacha niwalilie juu sina mtu wote iko na mwena wendi mwega, una uwezo tu unikumbuke tu. Mi naitwa Hannah Wanjiru Kamau juu niko na shida, si ya chakula, si ya nyumba, si ya nini, kila kitu. Mimi si tasa, mimi si tasa, si tasa. Nilikuwa nimezaa, mimi si tasa, lakini walikufa wote na nikazika wote. Kwa hivyo naomba msamaria mwema akipata usaidizi anaweza kunisaidia. Kila saa niko na uchungu ya mwili, na nikienda naenda saa ingine, nikitoka naenda nikiombaga mtu ate angalau nikunywe dawa nisikie kama uchungu imeisha. Nimeenda hosi naandikiwa nini pesa mingi, niende labu, siendi niende wapi, lakini nakosa hiyo pesa, narudi tu. Kadi zote zinajaa kwa nyumba.
So thank you so much kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Tumeenda safari moja na Shosh. Kwa hivyo ningewaomba we yule ako na kidogo, yule ako na mingi, tuweze kusupport Shosho kwa sababu uko mahali pale ili uweze kumsupport. Tumesikia ako na shida za dawa, nyumba anafungiwa, hana chakula, so tuweze kushirikiana na yeye. Kwa hivyo ningewaomba pia subscribe, ningewaomba pia comment ili tuweze kupata your feedback. Pia ningewaomba pia uweze kushare na wenzako ili tuweze kusaidiana. So tunashukuru sana. So Shosho, unaweza kuambia kwa heri na uambie kitu kama uko nacho.
Nasema ni asanti sana, lakini shida niko nayo ni ya macho.
Ehe.
Macho yangu ilifungika na nikosa macho ni miwani, hiyo miwani ilifungika na sioni vizuri.
Miwani. Eh. Eh.
Ni sasa shida hiyo tena niko naye sana sana, juu kutembea inakuwa tena ni shida, siwezi ona mtu iko pale, kama usiku siwezi toka nje, ni miwani.
Mm. Okay.
Eh.
Kwa hivyo mubarikiwe sana, tukutane next time same place. Thank you so much. God bless.